Kuna makundi matatu ambayo leo nataka niongelee. Luka ile sura ya 8 pamoja na Mathayo 13 utaweza kuona mfano wa mpanzi ambao Yesu Kristo anausema. Na Yesu Kristo anafundisha, anasema kwamba mpanzi alitoka akaenda kupanda mbegu. Na siku ya leo Mungu anapanda mbegu katika maisha yetu. Sawa. Mpanzi alitoka akakwenda kupanda mbegu. Nazo mbegu nyingine zilianguka njiani, zikakanyagwa na ndege wa angani wakaja wakazichukua wakaruka nazo. Lakini zingine zikaanguka katika miamba, lakini kwa sababu ya kukosa rutuba zikashindwa kumea. Sawa. Lakini zingine zilianguka katika miba, nayo miba ikaisonga ile mbegu. Miba ikakua pamoja na zile mbegu, ikaisonga mbegu. Lakini zingine zikadondoka katika udongo mzuri. Sawa. Wakati anazungumza mfano huu, remember, alikuwa pamoja na wanafunzi na kundi la watu. Haleluya. Katika aina tatu za waamini ambao nataka nizizungumzie specifically, tutakwenda kujikita na sehemu inayoitwa ya wanafunzi. Mathayo 28, Yesu Kristo anaagiza, anatoa commission, anatoa wito, anawaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili na kuwabatiza kwa jina la Baba, alisema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kuyashika yote. Alafu anasema mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi pale pale. Maana yake the reason, I mean the purpose ya Yesu kuwatuma wanafunzi wake ilikuwa ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Kuwa kina nani? Wanafunzi. Mnifuate vizuri. Lazima tufikie hatua ya kuwa wanafunzi. Na ndio maana leo nataka nikuonyeshe kupitia mifano hii ambayo Yesu aliyoitoa. Mwandishi mmoja Mathayo anaandika pale, lakini na Luka pia anaandika pale. Maanake Yesu huu mfano aliutoa kwamba mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Na Biblia inasema pasipo mifano Yesu hakufungua kinywa kufundisha. Maanake maisha yake alikuwa anafundisha kwa mifano, ili wakisikia, wana masikio lakini hawatafanya nini? Anasema hawatasikia. Wana macho lakini hawataona. Lakini anawaambiaje wanafunzi? Lakini ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Manake Yesu alikuwa anazungumzia mambo ya ufalme. Kila mfano aliokuwa anautoa alikuwa anautoa kuhusisha na ufalme wa Mungu, the kingdom of God au the kingdom of heaven. Sasa wale wa kwanza Biblia inasema ni kina nani? Ni wale ambao Yesu alitoa maana yake. Wanafunzi wakamuuliza maana ya huu mfano ni nini? Maanake Yesu alikuwa na uwezo wa kutoa kitu, akakisema kitu, akatoa mfano afu akawacha njia panda. Anakuambia tu kwamba ukipigwa shavu hili geuza na jingine, wekwa. Mpe na jingine akupige, si ndio? Halafu aelezei, anaondoka. Manake wewe uliyejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni utaelewa maana yake nini. Lakini wengine wanaweza wasielewe. Ndio maana usihangaike na wanaita midaharo ile ambao wanakaa wanajibizana hivi na hivi, mijadala ile, wanasema Wakristo kina nani mnajibu, hey, maandiko yanasema no. Biblia ilivyo imefichwa, kuna siri ndani yake. Sio kila anayesoma Biblia anaiona kama alivyoiona mwandishi au kama alivyomaanisha mwandishi. Kuna wengine wanatafsiria tofauti Biblia, wanatoa tafsiri tofauti ya maandiko, na ndio maana lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako kukufunulia maandiko yanasema nini. Yesu Kristo, niliwaambia wiki iliyopita, alipokuwa anatembea na wanafunzi, ilifika wakati wakafunguliwa macho kujua, ndo wakaelewa, aha, si ni Yesu huyu? Ila kabla ya hapo hawakuelewa. Walitembea naye, waliongea naye, walipiga naye story. Manake Biblia unaweza ukatembea nayo, ukalala nayo, ukaiweka kifuani, ukaiweka kwenye mto, halafu hauna kitu. Uko zi. Yaani unayo Biblia, unatembea nayo lakini hamna kitu. Lakini once the Bible is open to you, things begin to change. Maandiko yanapofunuliwa kwako, vitu vinaanza kubadilika.
And the thing God wants, kitu ambacho Mungu anakitaka ni kukufunulia wewe maandiko. You start seeing the scriptures in the eyes of God. Unaanza kuyaona maandiko katika darubini zake. Anaposema kwamba nimeutwaa udhaifu wako, nimeyachukua magonjwa yako, unaanza kuona aha, sio tu ni maandiko, hapana, ni uhalisia. Anaposema kwamba nimesamehe dhambi za ulimwengu mzima pale msalabani, lazima uone kama yeye anavyoona, la sivyo utaishi katika condemnation au hatia. Sasa wa kwanza anasema hawa walidondoka. Anaanza kuelezea wanafunzi maana ya mfano mbegu zilizodondoka katika njia. Anaelezea hapa, anasema kwamba maana yake ni hii, ni wale ambao mbegu kwanza akasema ni neno la Mungu, lakini lile ambalo imedondoka katika njia ni wale wanaolisikia neno, kisha huja ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Kwa hiyo manake nini? Mungu anapoachilia neno lake katika mataifa, mahali popote unapolisikia neno, unapokuja kanisani, unapokwenda kwenye life group, unapokwenda kwenye sales, unaposhiriki kwenye seminar, halafu neno la Mungu linatoka kinywani mwake kupitia watumishi, linadondoka kama mbegu. Na muda mwingine hata wewe unavyopanda mbegu kwa watu, unawaambia habari za Mungu, unawakaribisha, unawaambia Yesu anakupenda, inabidi uokoke. Lile neno ni mbegu inayodondoka. Sasa utajuaje kama huyu mtu amerespond? Cha kwanza anasema hivi, angalia, kuna wengine ambao neno likitoka ibilisi huja na kulinyakua ili wasipate kuamini na kuokoka. Manake hao mbegu hizo zimedondoka wapi? Katika njia. Sawa? Sasa anaondoka hapo, anaambia, ndio maana muda mwingine utagundua kwamba kwa nini hata ukiambiwa habari za Yesu kurudi, Yesu unaambia Yesu anarudi jamani, Yesu yuko mbioni kurudi. Unaisikia neno, lakini kuna wakati yani unaendelea tu na maisha yako. Hauamini sana. Maana nini? Lile neno limechukuliwa na ibilisi likanyakuliwa. Halikuingia ndani. Lakini lingeingia ndani ukianza kuishi kwa hofu ya kumuogopa Mungu. Kumhofu Mungu. The fear of God. Na maandiko yanasema the fear of God is the beginning of wisdom. Ni chanzo cha maarifa. Lakini wa pili anasema ni wale ambao penye miamba, ni wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Sasa nikwambie hivi, wapo watu wengi ambao wako katika eneo hili, wako kwenye miamba. Kwenye miamba manake nini? Udongo haukuwa na rutuba za kutosha, mizizi yake haikwenda chini, manake iko kwenye miamba. Mbegu inajaribu, yani mizizi inajaribu kupenya pale, lakini inashindwa. Manake nini? Ni watu ambao wanalisikia neno kwa furaha. Leo wako wanajump, wanarukaruka kanisani, wamesikia neno, wamesikia habari ya ufalme wa mbinguni, wana furaha tele, lakini baada ya muda wanasema majaribu yanapoinuka, mizizi yao haitoshi, wanajiengua kwenye imani, wanatoka kwenye msingi. Those are people ambao mbegu hiyo ilianguka kwenye miamba, mizizi yake haipo. Wanasema hawana mizizi, ni kwa kitambo kidogo tu, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Je, wewe mizizi yako iko deep kiasi gani katika Mungu? Iko deep kiasi gani katika neno? Umewekeza mizizi yako katika neno kwa kiasi gani? Je, unapojaribiwa huiacha imani? Majaribu yanapokuja kwa wingi, majaribu yanapofululiza, ndugu, asikwambie mtu, the Bible says everybody aliyempokea Kristo must be persecuted. Utapitia majaribu, utapitia, I promise you utapitia. Manake Mungu lazima atuchekeche. You say you love me, unasema unanipenda. Wewe ni dhahabu au wewe ni mbao au wewe ni chuma, lazima ijulikane. Dhahabu inapopitishwa kwenye moto ina sustain mpaka inazama, mpaka inatoka. Yaani manake inazaa matunda, neno hilo linazaa matunda ndani yako, mizizi yako iko deep. Lakini kama ni mbao ikipitishwa kwenye moto inaungua, umekwisha wewe. Wengine tuna imani za mbao kiasi kwamba inapopita kwenye majaribu hakuna uimara, haiwezi kuwa sustainable, haiwezi kusimama. Uko Mkristo kwa miaka mingi, lakini mizizi yako sio deep katika Mungu.
Unapopitia majaribu fulani, unapoona mahangaiko yamekuja mengi, unaanza ku wander away from the faith. Unatoka katika imani, unatoka nje ya imani. Unasema hii imekuwa too much jamani. Imekuwa too much. Nimesubiri mtoto vya kutosha. Nimemuomba Mungu vya kutosha. Nimesubiri, sasa ni mwaka wa pili, sasa ni mwaka wa tatu. Na najua kabisa marafiki zangu wananiambia kuna mahali nitaenda nitapigiwa ramli, vitu vitatiki. Ndugu, hujasubiri kuliko Ibrahim na Sara. Hujasubiri wewe. Hujasubiri. Ibrahim aliahidiwa mtoto, unajua alizaa katika muda gani? Baada ya umri gani? Hujasubiri. Ni watu, ndio maana Ibrahim anaitwa baba wa imani. The Bible says he staggered not at the words of God. Maneno hakusukumwa, hakuyumbishwa, kwa sababu Mungu alikuwa amemzungumzia. Ikabidi angoje. Lakini kumbuka pia kuna wakati Sarai mke wake akaingilia kati, compromising the promise of God. Akasema sasa sikiliza, kwa sababu Mungu ameahidi utapata mtoto na uzao wako utakuwa mkubwa, wewe sikiliza, mchukue kijakazi wako kwa sababu mimi sina uwezo wa kuzaa. Halafu akupatie mtoto. Aliyepatikana hakuwa ahadi ya Mungu. Alipatikana Ishmael. Lakini aliyehitajika alikuja kupatikana baada ya Mungu kuruhusu tumbo la Sarai. Haijalishi unasubiria miaka mingapi kwenye majaribu, kama mizizi yako iko deep, Mungu atakuonekania. Sawa? Maanake ni usiumbishwe na mapito, usiumbishwe na magumu. Kuna wakati vitu vinabana, umewekwa kwenye kibano, watu hawakuelewi, uko umeisimamia imani, lakini kwa sababu mizizi yako iko katika neno, lishikeni sana neno la Mungu. Shika sana neno la Mungu, ndio litakalo kuvusha. Sawa? Kuna wakati unaweza ukapita katika bonde la uvuli wa mauti. Lazima uwe kama Daudi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Manake nitapita lakini sitaogopa. Mizizi yangu ipo ya kutosha. Sitaogopa hofu. Sitaogopa tauni irukayo. Sitaogopa mishale ya mchana. Sitaogopa. Manake nini? I am rooted deeply in the word. Jesus wants us to be rooted. Hawa ni wa pili, aina ya pili. Lakini aina nyingine ni ile ambayo anasema kwamba zile zilizoanguka kwenye miiba sasa zikasongwa na miiba. Anasema maana yake nini? Maana yake ni hii. Na zilizoanguka penye miiba anasema ni wale waliolisikia na katika kuenenda kwao kusongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya wasiivishe lolote. Biblia ya Kiingereza inasema bearing no fruit to maturity. Wasiivishe lolote. Bearing no fruit to maturity, they don't mature. Kwa sababu gani? Unapolipokea neno la Mungu, kumbuka una neno la Mungu lakini uko duniani, uko ulimwenguni. Utapambana na dunia, utapambana na ulimwengu, utapambana na hivi vitu. Anasemaje? Kwa sababu ya kusongwa na shughuli za maisha, mali na the pleasures of this world, starehe za dunia hii, starehe za ulimwengu huu zinakusonga. Neno la Mungu unalo, lakini ndani yako unafukuta starehe za dunia. Ndani yako unafukuta kutafuta mali za dunia. Ndani yako unafukuta shughuli za maisha zimekusonga kiasi kwamba hata mambo ya kimungu tena huna muda nayo. Manake these people are founded in the word, lakini wanakuwa ni kwenye miba, kwamba miba inasonga. Miba ni nini? Shughuli za maisha, mahangaiko ya dunia, tamaa za mali. Unasema mimi kweli jamani, kweli jamani, hili dili siwezi nikaliacha. Yaani hili dili, yaani kuna vitu vinakusukuma, unaliacha neno. Unamwacha Mungu, unaiacha kweli ya Mungu wako, unafuata shughuli. Ndio maana unaweza ukajikuta kuna watu wako busy sana kuliko, I mean, wako busy kwenye maisha yao, lakini vitu vya kimungu wanachukulia poa. Mambo ya kimungu unakuwa huyabebi kwa uzito. Kwa sababu gani? Unasongwa wewe. Miba inakusonga. Yesu alisema hivi, kuna wakati mtahangaika, kuna wakati mtahisi kuona njaa, kuna wakati mtaona kiu, kuna wakati hamtakuwa na hela, lakini akasema msihangaikie hivi vitu. Msijiulize ulize tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini, tutalishwa nini. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnayahitaji. Lakini utafuteni kwanza Ufalme wake na haki yake, na hivyo vingine vyote mtazidishiwa. Haimaanishi sasa utoke hapo uende ukalale, hapana. Yesu alikuwa anasema be sensitive kujua mapenzi ya Mungu. Akatoa mfano mrahisi akawaambia, hebu angalieni ndege wa angani. Look at them, waangalie ndege wa angani. Hawalimi, hawapandi wala hawavuni. Hawana hata sehemu ya kuhifadhia chakula, lakini Mungu huwatunza. Halafu akawaambia, hebu angalieni majani. Angalieni ya kondeni. Halafu akasema jinsi anavyovishwa na Mungu, hata Suleiman mwenyewe hakuvishwa hivyo. Ambayo leo yapo, kesho yanatupwa. Kesho yananyauka. Maanake nini? Ukielewa system of God, hebu sema system. Ukielewa system ya Mungu kufanya kazi ulimwenguni, kuna vitu hutahangaika navyo. And I promise you, leo I will pray. Nitaomba maombi magumu. Kuna watu wana tabia kuidharau sana kazi ya Mungu. Kuna watu wanachukulia poa mambo ya kimungu. Kwa sababu gani? Wanahisi hawajaona faida. Wanahisi hawajajua nini nitakipata kwenye kazi ya Mungu. Let me tell you something. Kazi ya Mungu ina faida. The only reason you are not getting it's because you don't know the system. Anasema sisi tumejaliwa kuzijua siri za ufalme. Unless you know the secret, you can never receive it. The secret has to be revealed to you. Zaburi inasema ya kwamba siri za Bwana ziko kwa wamchao. Siri za kwake ziko kwa wale wanaomcha. Anakufunulia siri. Uhitaji kuhangaika. Unaweza ukawa unapata ugumu sana kwenda katika ofisi fulani, kuonana na mtu fulani, alafu ghafla Mungu akakupa siri yake, fanya hivi, unakwenda kuonana naye hivi in a second. Hizo ni siri za Bwana. Wengine wanahangaika, wengine wanatumia hivi, wengine wanatumia mbinu hii, wengine wanatumia mbinu hii. Ghafla bin vu, rais mwenyewe anakupigia simu. Huelewi imekuwaje? Siri za Bwana huwafunulia wale wamchao. Je, ni wewe ambao unasongwa na maisha? Unasongwa na shughuli za kila siku. Unasongwa na tamaa na anasa, the pleasures. You are more concerned about kupaki magari kuliko maelezo kwenye nyumba yako. Halafu nyumba ya Bwana hufanyii chochote. Kazi ya Bwana husukumi. Huangalii Mungu anataka nini. Uko tu unataka kukaa kwenye nyumba ya kuogelea, huo unaogelea mchana, jioni na usiku. Swimming pool imejengwa pale fresh, safi, no problem, but je, vinakusonga? Kuwa na utajiri sio kosa. Ndio maana Mungu alimbariki Ibrahim. Ndio maana Suleiman alikuwa tajiri. Ndio maana wote the prosperous men wana chimbuko la kutoka kule kwa kina Ibrahim duniani. Chimbuko lao linatokea kule. Cheki vizuri historia. Wote walio prosper very well wametoka katika chimbuko la kimungu. Hata kama unaona leo hawafanyi matendo mema, lakini kuna genealogy huku nyuma, kuna kizazi, kuna mahali hivi vitu vilianza. Maana nini? Mungu anataka ufanikiwe, lakini Mungu hataki ufanikiwe ukapoteza kusudi. Ndio maana Yesu akasema hivi, kitakufaa nini Haruni ukipokea ulimwengu mzima alafu ukapoteza nafsi yako? God is more concerned about your soul, your spirit, nafsi yako, maisha yako, kuliko vitu ambavyo unavyovitafuta. Lakini kuna wale wengine anasema kwamba sasa wale wengine zilianguka kwenye udongo mzuri. Penye udongo mzuri ni zipi? Ndio wale ambao kwa unyofu wa mioyo yao, kwa wema wa mioyo yao ulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Hakuna mwanafunzi anayeweza kuzaa matunda katika Mungu pasipo kuvumilia. You have to go through the phase of perseverance. Kuvumilia, patience. Unatakiwa kustahimili, kushika, kuwepo, kugangamala, kukomaa in order to receive. Mbegu ya Mungu ndani yako inataka utoboe, ukwende upite mipaka ya Tanzania. Lakini wewe kwa sababu haujui mbegu uliyopokea kimungu ndani yako, unaitumia uimbaji wako, unafikiri tu ni wa Dar es Salaam, ni wa Mbeya, au ni wa Mwanza tu, au ni wa Kigoma kule. No, Mungu anataka upasue mipaka, uende mbali, zaa matunda, zaa 100, zaa 200, zaa 60, kulingana na uwezo wa mbegu ambayo Mungu amekupa ndani yako. Lakini anasema hivi, kwa unyofu wa mioyo yao.
Kwa unyofu, kwa wema na unyofu wa mioyo yao, na kwa kuvumilia, kustahimili huzaa sana. Manake inabidi upitishe sehemu uvumilie. Kuna wakati nakwambia kama mwanafunzi wa Kristo unaweza usione. Sasa kanisani haya makundi niliyosema, kutokana na maandiko nitawapa vikundi vitatu. Unapokuja kanisani, na hata Yesu alikuwa nayo haya makundi. Kanisani kuna vikundi vitatu. The first group is called multitudes. Multitudes ni umati wa watu. Na ndio maana unaweza ukakuta makanisani kuna watu wengi. Ndugu, sio wote wanafunzi. Hata hapa sio wote wanafunzi. I promise you, wanafunzi ni mchakato na kukubali. Umati ni kina nani? Umati ni wale watu ambao leo wako wanafurahi kuvaa vizuri kanisani, halafu wakiondoka maisha yao yako vile vile. Yani they have made church to be a place of fashion. Wamelifanya kanisa kuwa sehemu ya fashion. Fashion ni nini? Tunapendeza, tupo, tunakuja, tunaongea, tunafurahi, tunapiga story, lakini hatuna transformation, hatuna mabadiliko. Mungu hataki hayo maisha. Mungu anataka wanafunzi. God wants disciples. Jesus wants disciples. Hawa umati wako tayari kumgeuka Yesu wakati wowote. Umati ni wale ambao leo uko nao, kesho wanakugeuka, wanasema tumsulubishe huyo, tumsulubishe, tumfungulie Baraba au tumfungulie Yesu. Wanasema huyu Yesu hatumjui, mfungulie Baraba, mwizi, jambazi, huyo huyo mfungulie. Lakini huyo na mikate yake wamekula. Walikuwa na wewe, ni umati, wanakufurahia, wanakufurahia, lakini hawako pamoja na wewe. Lakini kuna kundi la pili wanaitwa occasional followers. Occasional followers ni wale ambao wanakufuata kwa muda tu, wako na wewe kwa kitambo, lakini mambo yakianza kuwa joto kali wanakukimbia. They leave you. Hawaelewi sasa unataka kuanza kufukuzwa hapa, hawaelewi. Umeona? Hawaelewi. They are occasional followers with you. Leo wako na wewe, ukiwaambia tupange vitu wanapanga, ukiambia tubebe speaker wanabeba, lakini kadri vitu vinavyozidi kuwa vigumu, tunafanya sisi tu, wanakuacha. Baki mwenyewe mchungaji, panga mwenyewe. They are occasional followers. Lakini group la tatu linaitwa disciples. In the church there must be disciples of Jesus. Disciples ni wanafunzi. Wanafunzi wa Yesu wako tayari kuwa na Yesu wakati wowote. Wanafunzi wa Yesu wanaweza wakawa katika umati, lakini wao ndio wako front line. Wanafunzi wa Yesu wanasimama na yeye. Wanasimama na yeye katika magumu. Wanasimama na yeye katika hatari. Wako sehemu wamekaa, Yuda amekwenda kumsaliti Yesu Kristo, halafu wamekuja na mapanga na nini, wanataka wamkamate Yesu. Wanafunzi wakawepo pale. Lakini wanafunzi pia wanashikamana na wewe wakati wa magumu, wakati wa mapito, chochote kile unachokitaka. Mchungaji, unataka nini? Twende wote. Tunakwenda kutafuta eneo, twende wote. Unataka kufanya hivi, tufanye hivi. Okay, wanafunzi ni kina nani? Nasema okay, nafikiri hapa tufanye hivi, nawaza tufanye hivi. They are with you. Ndugu, nakwambia hivi, kama ni wanafunzi hawakai kwa sababu ya mikate. Mikate ikiwepo wanabaki, isipokuwepo wanabaki. Kuna chai wanabaki, hakuna chai wanabaki. Lakini nikwambie, occasional followers ni wale ambao leo chai ikiwepo wanakuja, chai isipokuwepo hawaji. Umewapoteza. Umewapoteza. Hili kanisa leo leo mkishaona una chai inaenda. Ndugu, usimtegemee yule, yule sio mwanafunzi. Atakuacha. Na usije ukampa majukumu, atakudisappoint. Atakukimbia. Atakuachia ile spika lako, ataliacha, atalibuaruza tu, ba, hana uchungu nalo. Lakini disciples wana take care. Disciples wanasema hili kanisa ni la kwetu. Hawa watu ni wa kwetu. Tunakwenda mahali. Tuko katika safari ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutangazia kwa jina la Yesu ya kwamba ukawe mwanafunzi kuanzia leo. Ukamtumikie Bwana kama mwanafunzi. Wanafunzi ni kina nani? Wanafunzi ni wale ambao wanaweza wakakemewa na hawakimbii. Wanafunzi ni kina nani? Ni wale ambao Yesu Kristo anamwangalia Petro anasema kwamba get behind me Satan. Toka, kaa nyuma yangu shetani. Mwanafunzi hakukimbia. Aliambiwa shetani, ingekuwa mtu wa kawaida angesema, unaniambia shetani na kuacha. Kwani lazima kutembea na wewe? Mwanafunzi anaendelea kusema, aha, huyu ni mwalimu, huyu ni mkufunzi wangu, nitasimama naye. Wanafunzi ni kina nani? Wanafunzi ni wale ambao Yesu Kristo anazungumza mfano, anawaambia kwamba watu wanakuja wanamwambia Yesu Kristo, wanafunzi wako mbona wanayahalifu mapokeo ya wazee? Mathayo anasema wanafunzi wako wanayahalifu mapokeo ya wazee kwa kufanya nini? Kwa kula pasipo kunawa mikono.
Yesu Kristo anawaambia, hebu acheni mambo hayo. Ninyi mbona pia mnahalifu neno la Mungu? Mbona mnalihalifu neno la Mungu? Mnaambia wanafunzi wangu wanakula pasipo kunawa mikono. Ngoja niwaambie, iko hivi, mtu hanajisiwi kwa kile ambacho kinafanya nini, kinaingia, bali kwa kile kinachomtoka.